Wakazi wa Old Town wamelalamikia ukosefu wa maji, vyakula na sehemu za kupata matibabu, huku amri ya kutotoka nje ya mji wa kale ikiendelea kutekelezwa. Japo sehemu tatu zimetengwa kwa biashara ya vyakula, baadhi yao wametaka kufunguliwa kwa soko la marikiti kwa utaratibu, wakisema kwamba sehemu zilizofunguliwa hazitoshi. Francis Mtalaki anaarifu zaidi.
Leo visa 12 kati ya 23 vilivyoripotiwa nchini ni kutoka kaunti ya Mombasa, huku wakazi wa Old Town waliowekewa marufuku ya kutotoka nje wamelalamikia ukosefu wa bidhaa muhimu kama vile maji na vyakula.
Kwa sababu nateseka na familia yangu. Naweza amini leo kuanzia leo, kwa leo ni 3 days sijakula nyama. Mimi nakula tu hizi vitu vya kawaida. Bucha imefunguliwa jana. Ni maisha gani hiyo? Na daily mimi nala kuku, nala nyama, nala samaki.
Kuna ruksa ya mchuuzi yoyote kuingia kufanya biashara yake. Kuna watu walikuwa hawana vegetables za kupika. Kuna watu hawana chakula cha kutosha, hakuweka stock.
Hii ni licha ya kuwa maduka ya rejareja yanayouza vyakula na usafirishaji wa maji ndani ya mtaa huo hazijawekewa marufuku.
Soko la Marikiti lina umuhimu sana, pakubwa sana, kwa sababu hapo ndo central ambao kila mtu ambaye anaishi upande huu anaenda kuchukua bidhaa zake pale. Kwa hivyo hapo ndo kitu ambacho kinataka majadiliano zaidi.
Serikali ya kaunti imetenga sehemu tatu ambapo vyakula vinauzwa, ila wenyeji bado wanalalamika. Maafisa wa polisi wameshika doria usiku kucha katika mtaa huo ambapo zaidi ya wakazi 30,000 wanaishi. Vitengo vya usalama vingali vinaendelea kuwasaka jamaa wawili walioingia mafichoni. Wawili kati yao ni mwanamume mwenye umri wa miaka 38 na mwingine mwenye umri wa miaka 30 kutoka Kuze Mlango wa Papa na mji wa Kale.
Saa hii tumepima watoto wake wote, Mungu amembariki watoto 14. 7 alhamdulillah negative, tumewachana nao, 7 positive. Wako wapi? Hospitali yetu ya TUM.
Hata hivyo, mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 52 kutoka Kuze aliyetorokea eneo la Bondeni pamoja na mwanamume mwenye umri wa miaka 55 wako karantini katika chuo kikuu cha TUM. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.